Mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Mohamed Nyundo, amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati wa ujenzi wa bandari ndani ya Kilwa Masoko uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 266 utakaowezesha kuinua uchumi wa wilaya ya Kilwa na taifa kwa ujumla. Yamezungumzwa hayo alipotembelea na kufanya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi huo ambapo umefikia zaidi ya asilimia 70 ambao unatarajiwa kukamilika mnamo mwezi wa pili 2025, maana yake mwakani tu. Alichokifanya yeye ni kuwaomba sasa na kuwataka wananchi kwa ujumla kwamba mradi unaenda kukamilika, lakini turudi kwenu kama wananchi, mjiandae kikamilifu kuhakikisha mnaenda kuzitumia vema fursa zote zitakazopatikana kupitia uwepo wa mradi huo.
Leo tumetembelea mradi wetu huu, mradi wa bandari ya kimkakati ya uvuvi ambayo ni bandari kubwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia hapa zaidi ya shilingi bilioni 266 kuhakikisha kwamba sisi Tanzania tunakuwa na bandari kubwa sana ya kisasa ya uvuvi. Tunamshukuru sana, bandari hii iko hapa Kilwa na tunategemea mwezi wa pili mwakani bandari hii itakamilika na kuanza kutumika. Tunaamini baada ya kukamilika hii bandari itasaidia sana kukua kwa uchumi, lakini pia sekta ya uvuvi kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tunawashukuru sana, tumekutana hapa leo na mainjinia kutoka upande wa contractors na maengineers kutoka kwa upande wa consultants. Wametuhakikishia kwamba project inaenda vizuri na mpaka sasa iko zaidi ya asilimia 70 ya ujenzi na wanafanya kazi muda wote, wako kazini na tunaamini kwamba project itaisha kwa wakati, na sisi kama viongozi tunasimamia na kufuatilia utendaji wao kwa ukaribu kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati ili uweze kuwanufaisha Watanzania. Asante.
Neno lako ni lipi labda katika wananchi wa wilaya ya Kilwa na Tanzania kwa ujumla kwenye namna ya kujiandaa kuhakikisha mradi huu utapokuwa umekamilika na wao waweze kunufaika kuhusiana na
Mradi huu ni mradi wa uvuvi kwa maana ya bandari kubwa ya uvuvi ya kisasa. Kwa hiyo shughuli zote za uvuvi zitakuwa zinafanyika hapa. Kwa hiyo tuwaambie wananchi wa Kilwa wajiandae kunufaika na mradi huu mkubwa kwenye sekta ya uvuvi. Ehe, watakuwa na uhakika wa soko la samaki la kimataifa litakuwa hapa. Kwa hiyo wavuvi wajiandae, lakini pia mradi huu una section nyingi ambao tunatarajia ukikamilika utatoa ajira zaidi ya 30,000. Kwa hiyo pia wajiandae kupokea ajira, lakini pia kuulinda mradi project na kutoa ushirikiano wakati huu wa ujenzi ili ukikamilika uweze kutoa fursa ambazo tunazitarajia.
We are very honored to participate in such a significant project here in Tanzania. So as the key project in Tanzania, we will try our best to complete this one on time. And I think once the project is completed, it will promote the economic and the local development here. And it will obviously strengthen the Chinese people and the Tanzania people's relationship. Thank you.
We are from Dar Al Handasah. We are the consultants of the project. And thank you very much for your visit. We are here to make sure that everything is done well as far as the design and the construction is concerned. And we are doing our best. We have about 20 people on site. We are wandering on the site from morning to night to make sure that everything is in order and everything goes well. Thank you.